Umewahi kuteseka na kitu alafu ukasema kuanzia leo sikirudia, alafu kesho asubuhi ukakuta umerudia?
Sit down. Have you ever suffered with something?
Ukiona una hicho kitu ni kuhakikishia kwamba hicho ni zaidi ya maamuzi yako. What you need, you need grace. Kwa dada mmoja anasema mimi nilikuwa napambana na roho ya masturbation na akusanya chupi zake zote akaenda akachoma, akasema kwa jina la Yesu, kama ninavyochoma hizi chupi ndivyo ninavyochoma na roho hii.
I met one woman, she said, nilikuwa napambana na roho ya and burn them. And she said in the name of Jesus, spirit.
Alipomaliza kuchoma, aliporudi ndani akaendelea pale alipoishi. Kwa nini amerudia?
Why she repeated?
Neema.
Grace.
Wapendwa, neema ndio iliyotuokoa, sio matendo.
Beloved, grace is what saved us. More, what not acts.
Yaani ukiona matendo, unataka kufanya matendo mema na unashindwa, shida ni neema.
You want to do good acts, but you fail. The problem is grace.
Sio kujikaza,
Not just pushing yourself, pushing yourself.
hamna. Wewe usiangalie nani anajua nani hajui.
No. Don't look who knows or not.
Wewe mwambie Mungu nipe neema.
Just tell God, give me grace.
Utachoma chupi mara ngapi?
You'll burn pants how many times?
Kama ninavyochoma hapa ndivyo ewe dhambi na kuteketeza moja kwa moja.
As I burn them now, you sin, I burn you.
Sasa dhambi ziko kwenye chupi,
Now the sins are in pants.
hazipo huko. Hii ni kengele ya kwamba ukiona matendo yako yamefeli, yani unajua kuna washirika wengine wanampenda Mungu lakini matendo yao yanawaangusha.
It's not even there. When you see your acts fail, you know there are members love God, but their actions fall them.
Umefukuzwa kanisa hili ukafukuzwa na hili, na wengine hapa hakuna aliyekujua.
You are chased from this church to this church. No one knows you.
Nikwambie, ukiona Mungu hajasababisha ujulikane, maana yake anakupenda.
Can I tell you? You know, if God allows you to stay, it means He loves you.
Anakupa nafasi ya kutengeneza, sio kwamba hakuoni.
He gives you chance to reconcile. It doesn't mean He does not see you.
Maanake unajua moja kati ya madhara ya dhambi ni nini? Dhambi huwa haimwachagi mtu mpaka imemwaibisha.
You know, one of the effects of sin, He'll never let person go until he
Yaani itakutia moyo, endelee hivyo hivyo, fanya siri siri hivyo hivyo mpaka tukio likupate la aibu.
will just keep pampering you until the act of shame follows you.
Sasa unazomewa, dhambi haipo na wewe. Utajikuta hicho kitu unakisahau milele, utaka ukirudie. Yaani ndio unajiapisha sitaka nirudie, lakini umeshaaibika.
The time you are in shy, no one will help you again.
Nataka ujue neno moja, neema ya Mungu inakusaidia kushinda adui anaitwa mwili,
Grace of God, it helps you to conquer the enemy called flesh.
kushinda vita ya mwili.
To conquer the battle of the flesh.
Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Acha tuangalie.
Titus 2.
Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
Sasa kumbuka, anasema imefunuliwa.
Now, remember, he says, is have appeared.
Another version they use, they say it's have been revealed.
Another version says, imefunuliwa.
Sikiliza, nilikuambia kuna watu wanahitaji aina ngapi za neema?
Listen, I told you
Kuna watu wanahitaji kumuomba Mungu neema, kuna watu wanahitaji kutangaziwa neema, kuna watu wanahitaji kufunuliwa neema.
people need to ask for grace, some to be announced grace, some to be revealed grace.
Hapa anasema ile neema yenye kuokoa wanadamu wote, moja imefunuliwa.
Now he says the grace bringing salvation to all men hath appeared to all men, to show you that you may be walking in grace, but the grace that is not revealed, he says, is revealed and it teaches you.
Ili kukuonyesha ya kwamba unaweza kutembea katika neema, lakini neema ambayo haijafunuliwa. Na moja ya alama anasemaje? Nayo yatufundisha. So a revealed grace teach.
Hivyo neema iliyofunuliwa inafundisha,
It's not a general grace.
sio neema ya jumla, ni neema iliyofunuliwa.
It's a revealed grace. Anasema hii neema tuliyopewa imefunuliwa, nayo yatufundisha.
He says this grace is revealed and this teaches us, one,
Moja, kukataa ubaya, ungodliness.
denying ungodliness.
Yaani ukishaanza kuona unaanza kuuchukia ubaya na kuukataa ubaya, maana yake hiyo ndio kazi ya nini?
When you see yourself denying ungodliness,
Ya neema.
that means is the work of grace.
Neema haikusababishi kujisia kwamba acha nitubu, Mungu ni wa neema atanisamehe tu.
Grace does not make you to repent.
Hamna, huo ni utandio wa ubongo. Yaani neema haikufundishi hata hivyo nafanya Bwana nikimaliza hapa nitatubu.
Grace does not teach you, I do and I will repent.
Neema iliyofunuliwa inakuonyesha if you have shifted this dimension of grace, hii inakufundisha kwanza kukataa, kuchukia ubaya.
The grace that is revealed, it shows you. Imehama katika kiwango hiki. It teaches you first to deny ungodliness.
Kwa hiyo ukiona kuna ubaya ulio unakuzunguka, unazunguka hata wachungaji, unazunguka hata nani.
If you see ungodliness surrounds you, it surrounds even pastors.
Leo dada mmoja amenipigia simu kwenye mitandao hii ya Instagram.
Today, one lady called me in social networks.
Nilikuwa na mama na nikaweka simu.
I was with the wife, my wife.
Hivi unajua kuhubiri haimaanishi ya kwamba umeshinda kila kitu.
You know, preaching does not mean you have conquered all things.
Kakutana na mchungaji sijui beach,
She met a pastor on the beach.
wala hamjui, mchungaji akamtongoza hapo papa papa, wakaanza papa papa papa.
She does not him. He approached her and then
Baadaye mchungaji akaja akamjua ni mchungaji, wala hakujali, akawa anaenda analala hadi kwa mchungaji.
she knows she's a pastor. She went even sleeping with the pastor.
Mchungaji akaenda kujitambulisha hadi kwa.
Pastor went to their home to represent himself.
Aliporudi anamwambia mimi siko tayari kukuoa tena.
When he came back, he said, I'm not ready to marry you anymore.
Alafu akakubaliana na mchungaji. Sasa kwa sababu kanisa linajua, igiza umeenda masomo.
And they agreed with pastor.
Kwa dada akawa anaigiza yuko masomoni, kanisa zima linajua mama mchungaji mtarajiwa yuko masomoni.
So sister pretended the coming.
Kumbe wanaishi zao kwa siri. This is what we call secret sin.
Hii ndo tunaita dhambi za siri.
It can torment even a bishop, even a pastor.
Inaweza ikamtesa hata askofu ama mchungaji,
But you need to know there is a revealed grace.
lakini unatakiwa kujua kuna neema iliyofunuliwa.
What kind of emphasis of this grace?
Hii inasisitizia nini sana?
It emphasizes number one, teaching. Number one, it teaches you to reject ungodly.
Inasisitiza sana mafundisho. Namba moja, inakufundisha kukataa ubaya wa kila namna.
Okay. There are people, for their grace to function, they have to be under a certain spiritual guidance
Sawa. Kuna watu ili neema yao ifanye kazi wanapaswa kuwa chini ya mwongozo fulani wa kiroho
or under a certain spiritual covenants.
au chini ya agano fulani la kiroho.
Kwa mfano,
For instance,
ili neema ya Samsoni ifanye kazi,
so the grace of Samson to work,
aliwekwa chini ya vigezo vya kiroho. Yaani akaambiwa wewe hutakaa unyoe mpaka unakufa.
he was told, you will never cut your hair until you die.
That's what we call a spiritual condition.
This is now maagizo ya kiroho.
Siku aliponyolewa neema ikawa unfunction.
The day he was cut off his hair, the grace was not there anymore.
Unanisikia kitu nasema? Lakini pia neema ya Samson ilimwambia pia usile vitu vilivyokufa, kibudu.
You hear me now? But also the grace of Samson told him, never eat dyed meat.
That means this man is operating with what we call a conditioned grace. Lakini siku moja ameua simba, aliporudi akakuta kibudu pale na asali akala.
But one day he found a dead lion and he ate the honey from it.
Baada ya muda anakutana na mpenzi Delila.
After eating, he met a lady, Delilah.
Sijui kama unajua kuna watu wana neema kubwa,
I don't know if you know, there are people who has a very big grace.
lakini kinachowasumbua ni adui mwili.
But what troubles them is the enemy flesh.
Akaenda akala,
He went and ate the honey.
akalala kwenye kifua pia cha Delila.
He also slept on the bosom of Delilah.
Delila anamwambia la, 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 baba yangu, niambie siri ya mafanikio yako, siri ya kuwa na nguvu namna hii.
Delilah told him, sleep, sleep, my man. Tell me the secret of your prosperity, the secret of your power.
Akaanza mzaa mzaa.
He just started joking.
Na always says, if you're a giant, don't entertain what?
Kila siku nasema, kama we ni lijitu,
Jokes.
usipendepende utani.
A joke can make a giant fall. Umeokoka?
You are saved.
Mtu anakutumia hata kapicha kakopa.
Someone is sending you.
Anasahau wewe ni mzee wa kanisa. Unaona kopa na muona leo dun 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 dun.
You see that emoji? The heart is beating so fast.
Alazwe pema peponi kamanda. That's that. A man is gifted, anointed, but body is a problem.
Mtu ana karama, ana mafuta, lakini mwili ndo tatizo.
Hii ndio inatesa hata waimbaji.
This is what torments singers.
Anaimba ukimsikia mpaka mwili unasisimka namna hii,
He sings when you hear him, even the body trembles.
lakini mwili haujamwachia.
But the flesh has never released him.
So neema ya Mungu inapofunuliwa kwa mtu,
So when the grace of God is revealed,
kinachotokea ni nini?
what happens now is,
Anasema moja, inamfundisha kukataa ubaya.
it says first, it teaches you deny ungodliness, worldly lust.
Namba mbili, kukataa tamaa za dunia. Alafu inasema pia tupate kuishi, inatufundisha hata tupate kuishi kwa kiasi.
And then it says,
Yani neema inaenda mbali zaidi na kufundisha cha tatu, kuishi kwa kiasi. Yani haiwezekani wewe ni mwanaume mmoja umekodisha gorofa, una msichana wa kazi, una mtu yoyote, unaishi kwenye gorofa, alafu unatusumbua, mtu wa Mungu niombee nipate kodi.
it does come to senses. You are just a single man and you rent a whole flat and you trouble us. Man of God, pray for me, I want rent.
Wewe unahitaji tukuchape viboko.
We need to flog you.
Uhitaji kodi wewe, unahitaji haki.
You don't need rent, you need flog. Problem.
Binti peke yako, unaishi peke yako, una vyumba 7,
A single lady, you live you are alone. You have 7 rooms.
kodi ya nyumba kwa mwezi ni milioni 6.
House rent for a month, 6 million.
Alafu unatusumbua unasema naona kabisa, naona kabisa, naona kabisa shetani ananipinga.
And you are troubling as you say, I see, I see, I completely see the devil is hitting me.
Kinachokupinga ni mwili.
What hinders you is a flesh.
Hujafundishwa kwa neema kuishi kwa kiasi.
You are not taught by grace to live.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
Amen.
Yaani kuna mahali neema inafunuliwa, inaanza kufundisha kuishi kwa kiasi. Unajua 99% ya baadhi ya maombi ya watu wengi hapa is their personal frustrations.
You know, asilimia 99 of many people's prayer ni kuchanganyikiwa.
In fact, it's a product of missing understanding.
Kwanza ni matokeo ya kukosa uelewa.
Neema anasema inatufundisha kuwa na kiasi, kiasi.
He says grace teaches.
Lakini pia inatupeleka mahali tunakuwa na haki. Watu wa haki ni watu wenye neema.
So it takes us to be righteousness.
Ukiona taifa halina haki ni tafsiri ya nini? Neema imepungua, haipo kwenye hiyo nchi.
When you see the nation has no righteousness, it means there is a shortage of grace.
Sio habari ya kiongozi wala rais, ni kuomba neema.
Not the issue of leader or president, it's just to ask for grace from God.
Neema ikipungua haki inaondoka.
When the grace is short, righteousness disappears.
Alafu anasema na utauwa.
And he says, godliness.
Alafu mstari wa 13 anasemaje?
And verse 13, he says,
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo.
looking for that blessed hope and the glorious appearing of the glory of God.
Manake neema inafanya jambo la mwisho, la mwisho kabisa, linakuonyesha utukufu wa Mungu, uzima wa milele.
Lastly, it shows you the glory of God.
Mtu yeyote mwenye neema anangoja kukaa na Bwana milele na milele.
Meaning, anyone with grace is waiting to stay with the Lord forever and forever.
Neema ikiondoka huwezi kuwaza wapi utamaliza umilele wako.
When the grace departs, you will never think where you will finish your everlasting life.
Naomba nikukumbushe, duniani hapa hutaishi milele,
You will never live forever in this world.
utakufa.
Diligently. It's not more than 70 years.
Issue sio kufa, issue kule unakoenda ndiko utakapoishi milele na milele.
You will die. You will die.
Sasa unaenda kuishi milele na milele mbinguni au jehanamu, ni maamuzi yako.
The problem, where you go now, you will live forever and forever. Are you going to live forever in hell or heaven? It's your decision.
Hii ni kazi ya neema kukumbusha ya kwamba kuna umilele na utukufu ujao.
The work of grace will remind you that there is eternal life.
Fanya kazi, pata hela, kuwa maarufu, kuwa na cheo, lakini neema itaendelea kukumbusha ya kwamba angalia usiikose mbingu.
Do work, have money, be famous, have title, but the grace will continue to remind you.
Ukiona mawazo ya kimbinguni mbinguni yameshaanza kupungua kwako,
When you see heavenly thoughts are short in you,
yaani wewe hadi sasa hivi bado unajiuliza hivi mbingu ipo au haipo, ingawa unanena kwa lugha.
even now you're asking yourself, is there heaven or not?
Kuna kwenda mbinguni, hakuna kwenda mbinguni.
Is there going to heaven or not?
Kuna watu wengine ni wachungaji kabisa, lakini bado hawaamini kwa habari ya mbinguni.
There are people, are pastors, complete pastor, but they never believe about heaven.
Hii ni tafsiri ya nini?
This means what?
The shortage of grace.
Kupungukiwa kwa neema.
Anasema neema itakukumbusha juu ya utukufu wa Yesu ujao.
He says the grace will remind you about the glory of Christ to come.
Itakuwa inakuonyesha itakuwa ni raha namna gani
It will show you how splendid is it to meet the Lamb of God, who you sang for all years.
kukutana na mwanakondoo yule uliyemwimbia miaka yote duniani. Itakuwa ni raha namna gani kukutana na mwanakondoo yule uliyeshika microphone mbele ya mataifa ukamsema?
How will it be splendid to meet the Lamb of God, who you hold mic for years in the nations?
Itakuwa ni raha namna gani kukutana na mwanakondoo yule ambaye ulitoa sadaka nyingi kwa ajili yake, ulijenga makanisa kwa ajili yake, ulisimamisha wachungaji kwa ajili yake, ulikuwa kiongozi kanisani kwa ajili yake.
How will it be good to meet the Lamb of God, who you give offering, many offerings for? You build churches. You stood pastors for them. You were a leader in church.
Hii ni kazi ya neema kukukumbusha juu ya utukufu ujao.
It's the work of grace to shift to the glory to come. Woo!